Mpendwa mtazamaji wangu mahali popote ulipo, na ukaribisha katika kipindi hiki Saa ya Urejesho. Naitwa Mtume Dr. Peter Nyaga wa kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam, ambao tumekuandalia ibada kubwa ya miujiza na uponyaji mkuu Jumapili hii. Ni ibada ya maajabu, ni ibada ya maajabu, matukio mbalimbali ambao imekuwa ikitendeka ndani ya ibada zetu, unaiona hapa katika TV yako TV3. Hakika tumebarikiwa. Yesu Kristo amekuwa akifanya maajabu ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam. Na nikukaribishe kabisa katika kipindi hiki Saa ya Urejesho. Na siku ya leo nataka niongee mambo matatu. Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 10 mstari wa 10, Biblia inasema ya kwamba mwivi haji ila anakuja ili aibe, ili aharibu, ili auwe. Yesu alikuja ili tuwe na uzima tele tele. Sikia nikwambie mpendwa mtazamaji wangu, shetani anakuja kuiba, shetani anakuja kuua, shetani anakuja kuharibu kabisa. Anaharibu, anaiba, anaua. Mambo matatu. Yesu Kristo alikuja tuwe na uzima tele tele. Mpendwa mtazamaji, kama kuna kitu kimeibiwa kwako, natamka urejesho. Urejesho wa doa, urejesho wa kifedha, urejesho wa mali zako, urejesho wa afya yako. Chochote kimeibiwa kikarejeshwe katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia nikukaribishe katika mkutano mkubwa wa Injili wa funga mwaka. Uendelee kutazama television hii na tutakuonyesha mahali ambapo tunaenda kufanya mkutano mkubwa wa kihistoria hapa jiji la Dar es Salaam. Tunaenda kufanya mkutano ambao haujawahi tokea, na naamini ya kwamba vipindi vingine tutaweza kuleta matangazo mbalimbali ya mkutano wa kihistoria unaofanyika hapa jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Ninaamini ishara na maajabu zinaenda kutokea. Mpendwa mtazamaji, fuatilia mkutano huu na hakika huu mkutano utakuwa ni mkutano wa kihistoria. Katikati ya mikutano uzawahi hudhuria, huyu utakuwa ni mkutano wa kihistoria hapa jiji la Dar es Salaam. Ni kuombe kabisa uendelee kutazama MRC TV ili uweze kujua kwa mkutano unafanyika wapi na ni lini, na hakika tutabarikiwa. Pia tutakuwa na mkesha wa 31st, mkesha wa kuvuka mwaka, ambao mkesha mkubwa utakaofanyika ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Nikukaribishe usiku wa kukaribisha mwaka mpya. Year 2018 kwetu tunasema ni mwaka wa good news, mwaka wa habari njema, habari njema za wokovu, habari njema. Habari mbaya haitatajwa kwako 2018. What God can do, no man can do. Moja kwa moja angalia matukio ya ibada zilizojawa na nguvu ya Mungu ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Nikukaribishe na Jumapili ukija ibadani usisahau kujichukulia kitabu chako. Kuna kitabu hiki hapa, Nguvu ya Kiongozi, na kipenda. Hakikisha 2018 umeimarisha uongozi wako. Kuna kitabu kinaitwa Nguvu ya Roho Mtakatifu. Hakikisha 2018 umejawa na Roho Mtakatifu. Hakikisha 2018 umekuwa na maisha iliyojawa na wokovu wa kweli. Hakikisha 2018 umefanya maombi ya kumiliki na kutawala. Hakikisha 2018 umeimarisha imani yako. Nimekuandikia vitabu 19, pia kuna DVD. Hii DVD nimehubiri pale Nairobi, Kenya, ni DVD 3 kwa pamoja, 3 in 1. Jichukulie DVD hizi na hakika maisha yako inaenda kubarikiwa. Mungu akubariki sana. Tukutane Jumapili hii ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam. Lakini pia usisahau ya kwamba Jumatano tunakuwa na ibada, Ijumaa tunakuwa na ibada saa 12 asubuhi hadi saa 5 asubuhi. Tukutane RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam. Wewe unayeniangalia, unateswa na nguvu za giza, unateswa na roho za kuzimu, Bwana akufungue na hakika utafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. God bless you. Tukutane Jumapili wakati unaangalia matukio mbalimbali kutoka ibadani RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe hapa Dar es Salaam. Karibu sana kwa ibada. Amen.
Huyu ndiye Mungu wa miujiza, tumemwona Yesu wa RGC. Huyu ndiye Mungu wa Peter Nyaga, tena ndiye Mungu wa urejesho.